Na mtazamaji wa Shalom Same TV popote unapoendelea kutufuatilia ndani na nje ya nchi, asante sana kwa kuendelea kwa mdau wetu wa chaneli yako pendwa ya Shalom Same TV. Mimi ni Rose Jotham, ninaripoti kutoka kanisa la TAG Shalom Christian Center lililopo wilaya Same mkoani Kilimanjaro. Na siku ya leo tupo katika ibada ya Umoja wa Makanisa ya Pentekoste CPCT ambayo imefanyika katika kanisa la TAG Shalom Christian Center. Mtazamaji wetu karibu sana, uendelee kutufuatilia katika ibada hii ya siku ya leo, na kupitia mtumishi wa Mungu nina imani kwamba utaenda kujifunza mengi na kubarikiwa na ibada hii ya siku ya leo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka kuhubiri kuhusu kuifanya injili kuwa mzigo mwepesi. Watu wengi wa Mungu wamefanya injili kuwa mzigo mzito, na kwa sababu wameifanya injili kuwa mzigo mzito, wengine imepita miaka 5, wengine miaka 10, wengine miaka 15, wengine miaka 20 na wengine miaka 26 hawajawahi kufanya mkutano wa injili mmoja. Mnanielewa ninachozungumza? Sasa nahisi kwamba wameifanya injili kuwa mzigo mzito. Leo nataka uone namna tunaweza kufanya injili kuwa mzigo mwepesi, lakini namna tunavyotakiwa kwenda na injili na matarajio ya Yesu kuhusu injili. Sema amen. Sema amen. Tuanze na andiko la somo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 31 mpaka 35.
Na tutasoma kama ilivyoandikwa. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake alinipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi, bado miezi 4 ndipo yaja mavuno. Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe, tayari kwa mavuno.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya maandiko tuliyoyasoma kwenye kitabu cha Mtume Yohana yanaonyesha kwamba wakati wanafunzi wanaaga kwenda kununua chakula walikuwa pamoja na Yesu mwenyewe, na Yesu maandiko yanasema alikuwa amechoka. Bila shaka kuchoka kwake pia alikuwa na njaa. Sasa maandiko yanasema wanafunzi kabidi mpango utengenezwe, kwa sababu Yesu ndio kiongozi wa msafara, kwamba jamani, kwa sababu tunahitaji chakula, hebu wengine waende mjini wakanunue chakula kwa ajili ya utumishi wetu, ili tuweze kuwa mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini kule nyuma wakati wanafunzi wamemwacha Yesu, akaanza kuconnect network yake na mbinguni. Yesu akaanza kupata mzigo wa ujumbe aliotumwa na Mungu. Maandiko yanasema akawa amekaa kisimani, story mnaijua, akaanza kuongea na mwanamke Msamaria. Lakini kitu point yangu ninayotaka kuzungumza ni baada ya wanafunzi kurudi, halafu wanafunzi wanasema kama tulivyokubaliana tuende kuleta chakula, chakula tumeleta, sasa Rabi tunakusihi ule chakula. Yesu akasema ninacho chakula msichokijua ninyi. Kwa mawazo rahisi unaweza kuona kama Yesu aliwageuka. Kwa nini? Kwa sababu leo mpango wa kwenda kununua chakula ulikuwa wa kiongozi mwenyewe, lakini Mungu ametengeneza mawasiliano. Yesu atazame kila ambacho Mungu amemtuma na Roho Mtakatifu akamuongoza nini cha kufanya. Yesu akaanza kufanya moja kwa moja. Sema amen. Sasa maneno aliyoyatumia Yesu pale ndio nataka tuangalie kwenye hii injili ambayo nimesema hivi, tusifanye injili kuwa mzigo mzito, hebu tufanye injili kuwa mzigo mwepesi. Sema amen. Sasa Yesu akasema mimi nina chakula msichokijua ninyi. Chakula changu ndiyo hiki, niyafanye mapenzi ya Baba nikamalize kazi. Sikiliza wa Pentekoste, mimi ninachofahamu sisi tuna kazi hii. Kipaumbele kimoja ni kumfanya mtu mmoja amgeukie Yesu. Sema amen. Hii ndio pointi. Kama Yesu anasema nina chakula msichokijua siri, nasema hivi nina mzigo huko pale mbele. Kuna Wasamaria wanakuja hapa, nataka kufanya maombi, nataka watu wafunguliwe. Kwa hiyo Yesu anauona mzigo mbele yake. Baadaye anawaambia inueni macho myatazame mashamba. Na jioni leo mimi nawaambia inueni macho muitazame Same. Inueni macho mtazame hata kule milimani. Kuna watu wana njaa, hakuna injili.
Injili bado. Sasa somo langu leo nataka hivi, hebu tufanye injili kuwa mzigo mwepesi ili tufike maeneo ambayo hayajafikiwa, kusudi watu wamjue Yesu, wajiandikishe kwenda mbinguni, kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Sema amen. Sasa nasema hivi kwenye utangulizi wangu, watu wengi wa Mungu wameshindwa kuhubiri injili kwa sababu ya kuona injili ni mzigo mzito. Injili tunatakiwa kupiga kambi mahali popote. Sema amen. Kwa hiyo nataka nione kwamba watu na nyinyi waimbaji mnaoibuka, watumishi wa Mungu, nimeona mmeimba hapa. Naomba hebu msije mkaingia kwenye hiyo dhambi. Siku nyingine nimesema jamani, nimemwona mwimbaji hapa ameimba vizuri, njoo kwenye mkutano, ambia mchungaji sijatoka hapa mpaka utume shilingi 50,000 niachie watoto. Pole, takuacha na wewe, tutaimba wenyewe wachungaji. Kwanza sisi tulikuwa waimbaji zamani. Sema amen. Sema amen. Watumishi wa Mungu, msicomplicate gospel. Injili ni uweza, ni power. Biblia ya Kiingereza inasema, Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Nimesoma Kiingereza, anasema gospel is a power, yani ni nguvu inajitegemea, inaweza sihitaji mwimbaji maarufu. Sema amen. Tutaweka biti yetu, tutapiga, tutaimba, tukihubiri mapepo yanatoka. Sema amen. Sema amen. Ndio maana nimewaambia ujumbe huu leo ni wa kutubu. Nawaambia ukweli. Sikilizeni jamani. Upentekoste ni injili. Unajua leo angefufuka Paulo na Sila, wangeliona mashujaa yamelala usingizi jamani. Majitu ya namna gani? Anaishi nyakati gani? Kwa nini? Kwa sababu nyie mna fursa. Fursa mlizonazo, mna mitandao. Injili inakwenda spidi. Mna pikipiki jamani. Mna vitu mbalimbali vya kufanya injili iende. Lengo letu ni moja jamani, sio miradi. Lengo letu ni kumfanya mwenye dhambi huyu anakuja kwa Yesu, tunasonga mbele na Mungu atakuwa anacheka. Halafu mbingu zinasimama, anasema tazama, kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tubuye. Kwa hiyo anafurahia kwa sababu tunawaleta watu kwa Yesu. Kazi yetu ni biashara ya ufalme wa Mungu, kuwaandikisha watu. Sasa hivi tunakaribia uchaguzi wetu wa kitaifa na tunaboresha daftari la kudumu. Lakini nasema maaskofu na wachungaji na washirika, hebu tuboresheni daftari la mbinguni jamani. Hilo nalo linataka kuandikisha watu. Sajili watu jamani. Huu Pentecost umekuwaje jamani? Unajua kuna watu ambao hawajui kitu kinaitwa tracts, vikaratasi vidogo vidogo ambavyo tulikuwa tunagawa zamani. Unampenda Yesu? Kuna tracts moja iliandikwa jicho la Mungu linakuona wakati wetu. Sasa yule mwandishi akasema hivi, unapopokea hii tracts jicho la Mungu linakuona. Unapoamua kuitupa jicho la Mungu linakuona. Unaposokota sokota kuweka tumbaku jicho la Mungu linakuona. Mtu anasema hicho kitu cha hatari, anaamua kuacha. Haya yalikuwa ni maono. Leo washirika hawajui tracts ni nini. Pekua Biblia, hakuna tracts ndani. Zamani zetu sisi ukitembea Biblia imejaa tracts humo ndani. Ukikutana na mtu unampenda Yesu, umeokoka wewe. Mimi nimeshuhudia na mtu ambaye mtu nimeokoka akanishuhudia akasema, ndugu yangu nataka nikuletee habari za Yesu. Nikasema ngoja ninyamaze kidogo nisimueleze kwamba nimeokoka, nimeona anaenda wapi. Akasema Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako ndugu yangu. Akanipiga piga bega akasema naonaje leo umgeukie Yesu. Nikasema hallelujah, fire, wewe ni mlokole kweli kweli. Sema amen. Leo kwenye mabasi wanauza dawa, anasimama mtu anasema asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, wakubwa zangu shikamo, wadogo mambo. Mimi ni mwakilishi wa kampuni inayouza dawa ya mgongo, ya kichwa, ya mafua, ya nini, yani ndio mahubiri. Huu ni wakati wa kuamka. Sema amen. Jamani, rudini, sikilizeni jamani. Simama kwenye gari waambie jamani, nataka tumshukuru Mungu, mimi naitwa fulani, ninao ujumbe wa Mungu huku moyoni, nataka niwashirikishe, tuombe kwa ajili ya safari yetu, na nataka niwaletee neno la Mungu. Hebu nisome maandiko, unawahubiria, baadaye sema ngoja niwaombee, unawaombea. Sikiliza, unapohubiri kwenye basi la watu 40 utakuwa umehubiri zaidi ya mikoa 40. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wametoka mikoa mbalimbali, watu wa dini mbalimbali. Hiyo ni mbinu ya kuwaleta watu kwa Yesu. Sema amen. Nataka nirudi kwenye hoja. Kwa nini tunatakiwa kuhubiri?
Naanzia hapo. Hiyo pointi namba 1, yani jambo la kwanza. Kwa nini? Sasa mimi nimewambia tufanye injili kuwa mzigo mwepesi. Lakini hivi kwa nini tunatakiwa tuhubiri? Jamani, tunatakiwa tuhubiri kwa sababu zifuatazo. Kuna sababu kama 5 hivi au 6. Ya kwanza, tunahubiri kwa sababu ni agizo. Sasa wewe utakuwa una nidhamu kama baba yako amekuagiza halafu unafanya kitu kingine. Wewe umeambiwa nendeni ulimwenguni mote. Kuna Mpentekoste hajui hiyo lugha. Katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 20 anasema hivi, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha, yani watajazwa Roho Mtakatifu, watanena. Halafu anasema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa maandiko anasema hivi, baada ya kusema yale maneno, wanafunzi wakaondoka wakaenda kote kote kuhubiri neno, Bwana Yesu akitenda kazi pamoja nao kwa kulithibitisha lile neno kwa ishara. Sema amen. Nataka nikwambie jioni ya leo, nenda uhubiri injili uone ishara zitaanza saa hiyo hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu aliyekutuma ufanye hiyo kazi muhimu. Sema amen. Haleluya. Haya, jambo la pili, kwa nini tunahubiri? Kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi. Yaani mnapoona dalili sasa hivi zilivyo, mnapoiona hiyo Mashariki ya Kati, ile vita Mashariki ya Kati ni maunabii ya Ezekieli aliyosema siku za mwisho kutatokea misukosuko ili tengeneze vita vya Gogu na Magogu vikiongozwa na Mrusi. Hamjui hicho kitu. Ezekieli amenena wazi. Sasa nitakuleta wewe Gogu kiongozi, ukusanya hayo mataifa, mpigane kwenye taifa langu, ingawa anasema nitakupiga. Yesu yuko karibu kurudi. Sasa tunapoona Yesu amekaribia kurudi, twende mitaani, twende milimani, tufanye lengo lile agizo alilosema tuhubiri gospel. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Huu ni wakati wa kwenda ili tulihubiri neno la Mungu, Yesu apate watu wengi. Sema amen. Jambo la tatu, kwa nini tunahubiri? Kwa sababu watu wanakufa dhambini. Yaani wewe unapokaa unafanya kikao miaka 5 hujahubiri, hebu ngoja nikuulize tu utafiti wa haraka haraka. Hivi kwa miaka 5 ambayo hujahubiri injili, umehudhuria misiba mingapi? Bahati mbaya na wewe ni mhudhuriaji mzuri wa msiba. Na wewe umekuja, jamani poleni sana. Naomba daftari la rambi rambi, unaandika, unatoa 5,000 yako unaenda. Pole! Ulipeleka gospel? Hao majirani wanakujua, wanaweza kusema hawa watu wanapiga kelele. Zamani Upentekoste ulikuwa kero. Leo anawasifia mmekuwa wastaarabu wanangu. Jamani nyewe wa Pentekoste mmekuwa wastaarabu siku hizi. Zamani walitusumbua. Ni kelele, ni mahubiri, ni tuokoke. Mpaka tukajilinde usitembee na watu waliookoka, maana unaweza kuokoka. Leo mmekuwa wastaarabu eti utandawazi. Poleni, shetani atawachukua. Lakini anyway, namshukuru Mungu kwa sababu leo tunarudi kwenye lengo. Na ninahubiri injili, siangalii mtu wala siangalii dhehebu la nani, namwangalia Mpentekoste anayeenda mbinguni. Nataka ujumbe ukuguse wewe pasta, wewe askofu na washirika wako na pamoja na mimi, tunataka turudi kwenye kusudi. Sema amen. Sababu nyingine tunahubiri kwa sababu Mungu atatudai damu za watu. Hicho kitu kuna wengi wao waamini, lakini mimi nakwambia visubiri, utakuja kukiona. Hao watu nao wacha wanakufa, wanapotea, hawajahubiriwa injili, Mungu atataka damu zao kwako. Kwa Ezekiel amesema, nikimwambia mwenye dhambi utakufa kwa sababu ya dhambi zako, halafu wewe usimuonye akafa kwenye dhambi zake, takudai damu yake. Kwa hiyo tunahubiri tukiwa tunajua jamani, tutadaiwa damu, turudi kwenye kusudi. Lakini jambo lingine, tunahubiri kwa sababu ya upendo wetu kwa wenye dhambi. Tunawapenda wenye dhambi kwa sababu wanapotea, na kwa Yesu kuna raha. Basi tutawaandalia mikutano ya injili, tutawapelekea injili nyumbani mwao, maana tunawapenda, kwa sababu injili ni utajiri. Injili ni utajirisho. Mtu akiokoka maisha yananyoka, anabarikiwa, magonjwa yanakimbia, anaanza kuwa mzuri, anafanikiwa. Kwa hiyo kwa sababu ya ule upendo, na ndio maana tunahubiri injili. Lakini la mwisho, tunahubiri injili kwa sababu hawa watu wanateseka na vifungo vya shetani.
Tunapoona wanateseka na vifungo vya shetani, basi natufanya sisi sasa tuinuke ili tuweze kupeleka injili ya Bwana kwao. Jambo la pili, aina mbalimbali za kuwaleta watu kwa Yesu. Sasa hapa wewe una aina nyingi utaziweka mwenyewe, lakini mimi nimekuletea mbili. Moja ni ushuhuda wa mtu kwa mtu, au tunaita nyumba kwa nyumba, na wengine wanaita mlango kwa mlango. Leo Wapentekoste wangapi wanaopiga hodi hodi karibu, alafu anamsalimia mtu, alafu anamwambia nimekuletea habari njema. Ameshajitambulisha, mimi ni fulani, nimeokoka, lakini leo nimepata msukumo wa Mungu nikuletea habari njema. Naomba ukiniruhusu nifungue Biblia nisome na baadaye nifanye maombi. Ni wachache jamani, wanazidi kupungua. Sasa hiyo njia ya kuwaleta watu kwa Yesu kwa njia ya ushuhuda mtu mmoja mmoja, wataalamu wa maandiko wanasema ni njia moja nzuri na haina gharama, kwa sababu wakifundishwa Wakristo kanisani watatawanyika. Wakiwa watu 10 watawaendea watu 10. Kama mtu mmoja ataenda watu wawili, basi manake watawafikia watu wengi. Lakini vile vile inatoa nafasi kwa mtu kama ana swali, kama ana jambo gani anahitaji ushauri, basi ile ni njia nzuri na inaweza kufanya kanisa likakua kwa haraka. Kwa hiyo tufanye nini? Watu wetu wafundishwe ushuhuda wa nyumba kwa nyumba, ushuhuda wa mlango kwa mlango, ushuhuda wa mtu kwa mtu. Inasaidia kukuza, lakini hiyo haina budget. Huwezi kukaa na kikao cha wazee wa kanisa ukasema jamani tufanye budget ya mkutano kwa ajili ya ushuhuda wa nyumba kwa nyumba. Huo unaongeza watu, unaleta kanisa, lakini ni kwa sababu hauna gharama yoyote. Aina ya pili ndio ile sasa mikutano ya injili ya hadhara. Sasa mimi ni muumini sana wa hii njia ya pili. Hii njia nyingine ya kwanza naifanya tu kawaida, lakini hii njia ya pili ya mikutano ya hadhara yenyewe ina upako fulani maalum ambao nitakwambia. Sasa nataka hii njia ya pili ya kufanya mikutano ya injili nikuletee faida zake, faida za mikutano ya injili. Kuna watu hawajajua. Kuna watu hawajajua. Na kama ungekuwa unajua usingehubiri. Kwa sababu naomba niseme kidogo, na inawezekana pengine wengine wanajua lakini wamesahau. Hebu nikukumbushe faida za mikutano ya injili. Faida ya kwanza ya gospel, mkutano wa injili wa hadhara, inafungua anga jamani. Hebu naomba muelewe Kiswahili. Haya maanga huwa yanakuwa yamefungwa na nguvu za giza na falme, mamlaka, wachawi, washirikina, wanakuwa wamefunga kabisa lile eneo na hawataki kusikia kitu kinaitwa injili, hawataki kusikia kitu kinaitwa maombi, hawataki kusikia kitu kinaitwa wokovu. Sasa ukienda ushuhuda wa mlango kwa mlango, huu sio dawa yake, hiyo sio sindano yake. Sindano ya kupambana na roho zinazotawala anga husika. Leta mkutano wa injili, mlete mwinjilisti pale kwenye madhabahu apige hiyo injili, utashangaa wale watu, lile anga, zile roho zinatikisika na zinaanza kuachia. Sema amen. Kwa hiyo mikutano ya injili, kazi ya kwanza inashughulikia anga. Sasa we mchungaji kama uko hapa na wewe mshirika ambaye hutaki tuhubiri mikutano ya injili, wewe unataka tufuge hayo maanga? Sisi tunataka kuyamaliza. Mchungaji Mramba alipokuja hapa mimi nisema huyu mchungaji mbona nimebarikiwa naye sana. Alipiga mikutano mfululizo hapa, nikasema hili anga sasa la huko majengo ndio limeshalegea tayari. Nataka niwaambie hivi, anga kufunguka, washirikina na mambo mbalimbali, yani wananyosha mikono, baadaye watasema shikamoo kwa sababu ya injili. Sema amen. Wangapi wako tayari kuhubiri injili? Faida ya kwanza ya injili, nafungua anga. Kazi ya pili, mkutano unafanya watu wanaokoka. Yule mwinjilisti atakwambia ni nani anayemtaka Yesu, watu wanaonyesha mkono, sogea mbele, halafu nitakuongoza sala ya toba. Watu wanaokoka, tunawaombea, tunawafuatilia, wanakuja kanisani. Kwa hiyo ni faida kubwa, kwa sababu mkutano unafanya watu wanafanyaje? Wanaokoka. Faida ya tatu, mkutano unalitangaza kanisa. Jamani, wale waliokuwa wanahubiri ule mkutano pale tuliona wanakuwa ni nani wale? Wale ni TAG Shalom. Haya, mtu mwingine hajamshindwa kulala, kifua kizito, anaamka sasa, jamani nataka maombezi, nafanyaje sasa? Wale waliohubiri mkutano juzi ni Shalom wale. Haya, mnipeleke, analetwa, anaombewa, mambo mazuri. Sema amen. Kwa hiyo unatangaza kanisa. Jambo la nne, mkutano wa injili unaleta revival, uamsho. Unajua kwamba unaleta uamsho?
Utaniuliza kwa nini? Sisi tunataka tufunge na gospel ukihubiri inaleta revival. Inaletaje? Sikiliza. Hivi nyewe mnajua huduma tano eh? Huduma tano: mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, mchungaji. Kila huduma ina mahali pake. Sasa kanisani mjifunze kuleta angalau huduma tano jamani. Kanisani mlete mtume, mlete nabii, mlete mwinjilisti, mlete mchungaji, la mlete mwalimu. Mwalimu atakuwekea mizizi wa shirika, mwinjilisti ataamshaamsha. Unaleta uamsho kwa sababu injili inapigwa, alafu inakuja kumkuta mzembe mmoja aliokokaga miaka 5 iliyopita akaiacha njia. Imepigwa kisawasawa, msema jamani Yesu wangu, kumbe nilikuwaga nimeokoka. Haya, anakuja alafu anatubu anarudi. Naweza kushangaa, jamani niliwahi kuokoka, injili imekuja sasa nimesharudi kwenye mstari. Na kuna wengine anarudi alikuwa vizuri kabisa. Sasa hiyo ndio mimi natafsiri kwamba mikutano inaleta uamsho, kwa sababu inamwamsha aliyelala. Sema amen. Amen. Jambo la tano, inaimarisha ushirika, kwa sababu Shalom akihubiri, kwaya ya EAGT itakuja, kwaya ya KLPU itakuja, kwaya International itakuja, kwaya ya Faith itakuja, kwaya ya Bethel itakuja. Tunakuwa ushirika. Wataimba hawa kama leo tulivyobarikiwa, wameimba watu mbalimbali. Kwa mikutano ya injili inaleta ushirika. Sasa ujumbe waende ninyi msioshiriki kwenye mikutano ya wengine. Njoo kwenye injili bwana, tupige hii gospel. Unasubiri barua, labda nilituma haikufika. Je, we njoo, ukisikia speaker anahubiri kelele, njoo tumhubiri Yesu. Sema amen. Mnapokea mpokei? Nihubiri nisihubiri? Niseme nisiseme? Haleluya! Jambo lingine, inaleta umoja, yani umoja kabisa. Waimbaji watakuwa pamoja, wachungaji watakuwa pamoja, washirika watakuwa pamoja. Hizo ni faida za mikutano ya injili. Okay, jinsi ya kuifanya injili kuwa mzigo mwepesi. Nafikiri mlikuwa mnasubiria hicho kipengele. Huyo amesema tufanye injili kuwa mzigo mwepesi. Anataka kusema nini? Sasa sikiliza, anataka kusema mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ukitaka injili iwe mzigo mwepesi, naomba usianze kufikiri vitu ambavyo hauna. Sikiliza, injili tunaanzia na pale tulipo, yani kile ulicho nacho. Sikilizeni jamani, sisi tulihubiri injili na redio moja zamani, wanao wenye umri wangu na wazee wazee kama huyu. Kuna redio moja ilikuwa inaitwa Lasonic. Bonge ya redio ilikuwa double deck. Sasa ile ilikuwa na amplifier fulani hivi, ukiweka mic ukahubiri hapa ni kitu kinaeleweka. Hivi mnataka kusema hatuna redio la zamani ambalo unaweza kusimama pale ukachomeka mic ukamwambia watu, "Hey! Yesu anaokoa." Acha bwana, usituletee maneno. Wewe unataka feedback, unajua feedback wewe? Anza na kile ulichonacho wapendwa. Sema amen. Sema amen. Hicho. Halafu sasa nataka pick up ya kuweka speaker, acha. Tunatumia boda boda au push cart. Mnajua push cart? Sema push cart. Push cart. Nyie hamjawahi kuona mhubiri mmoja anatoka kule Mwanga, anakuja anachukua push cart, anaweka speaker, anamwita mtu, anampa 200 si 100 ngapi, anasukuma, anaweka mic, anasema leo nakuletea habari ya Yesu. Sukuma sukuma push cart. Leo na watu wanasogea, na watu wanaombewa, na watu wanatoa sadaka. Halafu unaniambia unataka feedback. Wewe mtu wa wapi? Pale kile ulicho nacho kidogo hicho. Sema Yesu. Kwa sababu gospel ni power, nguvu itaingia kwenye hicho. Halafu utashangaa mtu pepo linalipuka. Ndio utaona maajabu. Nyewe mna maana hii feedback inalipua mapepo? Hamna bwana, ile nguvu ya Mungu ndani ndio inalipua. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo tunatumia kile tulicho nacho, lakini tunasonga mbele. Sema amen. Sema amen. Lakini pia tutumie wahubiri tulionao. Wewe unataka kuleta mhubiri wa Arusha, unajua mhubiri wa Arusha nauli yake wewe? Unajua yule mwingine anataka, mimi siwezi kusafiri na mabasi siku hizi, nataka mngetuma tiketi ya ndege. Nyewe hamjakutana na mambo. Sasa ili kuepuka matatizo, Yesu atukuta tunahubiri, naomba tutumie wahubiri tulionao. Sema amen. Sikiliza, faida ya kuhubiri na watu tulionao kanisani, tuna promote, tunatangaza hivyo vipawa. Yule kijana alipohubiri pale, nikasikia watu wavude nao wanasema, tunaomba utuletee huyo mhubiri. Mhubiri ameokoka juzi.
Askofu Pondo, yule kijana ameokoka mkutano wa wale wanachuo wa Morogoro. Hey, ndiye aliokoka pale. Hasa amekuwa na roho ya uinjilisti. Leo baada ya kumpa nafasi jukwaa, sasa wanaanza kumuita na Vude. Kwa hiyo mnataka hao wahubiri wa kanisani waanze vipi? Watangazeni jamani, waacheni, mkizembea mimi nakuja kuwachukua. Nabandika matangazo, wapige injili pale. Sema amen. Kwa hiyo ukitaka kuifanya injili iwe rahisi, tumia mhubiri huyo uliye naye pale kanisani, lakini muombe sana. Sema amen. Lakini jambo lingine, tutumie wahubiri ambao hawana masharti magumu. Wale wa masharti ni magumu, naomba waende kwa wale ambao wanayaweza yale masharti. Mimi nataka niwaombe maaskofu, wachungaji pamoja na wengine, unapoitwa kuhubiri injili usiweke masharti magumu. Naomba ule chakula wanachokula, ulale mahali ambapo wanalala. Si, nafikiri hiyo itakuwa ngumu sana kwa wengine, lakini naomba hapo tumuipokee hivyo hivyo. Sema amen. Sema amen. Huo ndio umeshe. Sasa kama hutaki acha tutumie wengine. Sasa wewe unaniambia hapa si sasa hii chumba huu mlango wenyewe sasa mpaka pazia hili niingie bafuni. Naomba hivi, hii injili ndio ilivyo. Kina Paulo alihubiri hivyo, Yesu mwenyewe alihubiri hivyo. Kwa hiyo tutakwenda katika mazingira tulionayo. Kwa hiyo mjifunze kubadilika. Ukienda mahali ambapo wamefanikiwa, sema asante Bwana Yesu. Ukija tukasema twende Ruvu, kubaliana na yale mazingira, tupeleke injili ya Yesu na Yesu atakuponya. Sema amen. Sema amen. Jambo la tatu, vitisho vya injili. Na nakwenda kumaliza sasa. Vitisho vya injili, naenda haraka. Ni wale wahubiri wa gharama, hicho ni kitisho. Ukikutana na mhubiri alafu anakuwekea masharti hapa, sasa si unajua tena ni lazima nyumbani niwaache vizuri. Hivi kweli wewe unaitwa kuhubiri injili alafu unamwambia mchungaji anayehubiri naomba unitumie ili niwaache nyumbani vizuri? Uko serious? Sasa hiki kwenye injili ninayosema mimi ambayo ni rahisi ni kitisho. Hasa kitisho kingine ni mambo ya malazi. Sema tunamleta mhubiri analala wapi? Utazunguka kila mahali, hapa 20,000 kwa siku, hapa 15,000, baadaye unakuja kuona umeshindwa, umepata kitisho, mwisho wa siku sasa tutahubiri mwakani. Hicho nasema ni kitisho. Na kingine ni nauli. Hasa unaangalia hivi, huyu mhubiri namleta anatoka Mwanza, kipawa chake ni kizuri, lakini nampelekaje na kumrudisha kutoka Mwanza? Mimi nimeshasema hicho nacho ni nini? Ni kitisho, ingawa tuna uwezo wa kukikabili. Lakini kingine kitisho ni vyombo vikubwa vya injili. Ukiwaza kwamba nataka nimuite Boni Mwaitege. Sasa je, Boni Mwaitege kweli anaweza kuimba na aka kaspika kanaitwa Coditech? Unaona haiwezekani. Sasa nipate chombo cha kiwango fulani ili nimlete huyu mwimbaji. Baada ya hapo ukifikiria siwezi kuipata kitisho, umerudi nyuma, mkutano baada ya miaka 5. Sasa kingine matangazo. Nitatangazaje sasa huu mkutano? Naona sina uwezo wa kuchapisha matangazo wala kutangaza kwa gari. Nikipiga mahesabu inakuja 500,000, basi unapaki. Lakini kingine ni waimbaji. Ningetamani niwe na mwimbaji fulani, lakini mwimbaji ili nimlete anahitaji milioni 2 kwanza zifike ndipo aje. Baadaye ni kitisho sasa, kwa sababu unaacha kuhubiri. Ndio maana mimi nimekupa ujumbe, tufanye injili kuwa mzigo mwepesi. Tutumie waimbaji tulionao kanisani ambao tunasema twende tukahubiri injili. Tuanzie pale. Ninyi waimbaji wakubwa mjipe moyo, tutakuja, lakini mpaka tufanikishe masharti. Tutakuja, lakini mpaka tufanikiwe masharti yenu. Lakini kama hatujafanikiwa, injili lazima iendelee, lakini pia tutawatumia hawa tunaokwenda nao. Sema amen. Sema amen. Sasa naomba tushinde vitisho. Ili ushinde hivyo vitisho, ifanye injili kuwa rahisi kwa masharti niliyokuambia. Mwisho ni maandalizi ya mkutano wa injili. Hivi wewe huwa unaandaaje mkutano wa injili? Jambo namba 1 kwenye kuandaa mkutano wa injili. Jamani, mkutano wa injili tunaanza na kitu kinaitwa maombi. Na yale maombi yanategemea maono ya mchungaji, lakini ningetamani yale maombi yawe dozi kubwa. Maombi jinsi yanavyokuwa dozi kubwa ndio yanaweza kutetemesha anga, yanaweza kufanya mapepo yakatoka, yanaweza kufanya watu wakaokoka, yanaweza kusababisha miujiza. Kwa hiyo usiandae mkutano kabla hujaanza maombi ya viwango vikubwa, yawe ya kavu, Yawe ya masaa 12, yawe ya mikesha, ni maono ya kwako wewe. Lakini naomba hivi, hebu ombeni vya kutosha. Tafadhali msije mkakurupuka kuandaa mkutano ambao haujaombewa, mtashuhudia mambo ya ajabu au mtapoteza pesa zenu. Mkutano ni lazima uwe na nguvu ya Mungu nyingi iliyobebwa na maombi mengi. Sema amen. Jambo la pili ni mafundisho. Hebu tupite tukiwa tunafanya mafundisho kwa wale washirika tunaotegemea kuhubiri nao. Tuwaambie maana ya kuhubiri, tuwaambie huduma ya kwenye mkutano, tuwaambie maombezi ya nguvu za giza, tuwaambie. Unajua kuna washirika ambao wamekuwa kidogo waoga, ukikutana na mapepo yenyewe jeuri, maana kuna mapepo yanayopiga karate. Nafikiri mmeona hata kwenye mitandao, mtu anaweka tu mkono anaruka, alafu anapiga bonge ya ngumi. Sasa hebu tupite elimu kwa washirika, wajifunze huduma, wajifunze kuomba, wajifunze kusoma neno, halafu waingie kwenye huduma ya mkutano. Hatutaki kuingia kwenye huduma ya mkutano na washirika wazembe ambao wanakimbia vita. Tunataka kwenda na mashujaa, watu wanaoomba alfajiri, watu wanaofunga na kuomba. Wakianza hapo, sikiliza. Yonathani alikuwa anamchukua silaha. Mimi wale washirika wa hudumu na waita wachukua silaha. Yonathan anapiga, mpiga silaha anamalizia. Mhubiri anawekea mkono anaanguka, wewe mshirika unayefanya hudumu unamalizia yale mapepo. Sasa unataka mimi nihubiri alafu tena nije nitoe tai? Na unajua ukihubiri na tai mwe makini sana mapasta. Yule mwenye pepo akikamata akafanikiwa hii, aise tumpeleke. Alikuwa ni mwenzetu. Kwa hiyo tuwe wajanja, tutumie akili. Sasa usije ukaanza unakemea pepo tai inafanya, toa tai kwanza bwana. Yule atakukaba eti. Sema amen. Kwa tunaomba nyinyi wabeba silaha, malizieni basi. Mimi nimepiga fire, huyu tena ameshachemka, wewe malizia, maana una nguvu na maombi na una neno ndani yako. Sasa hiki ndio elimu tuwafundishe watu kabla ya mkutano wa Injili. Mmenielewa? Kwa hiyo pite kwanza darasa. Na jambo la tatu, toeni mialiko. Ambie Shalom, waambie Faith, waambie KLPO, waambie International, jamani hapa nitahubiri wiki ijayo. Unajua ile inasaidiaje? Inasaidia kwamba pengine na wao walikuwa na malengo kwa kuna mikutano miwili imegongana. Labda pengine wao wangeenda uweza ku adjust, mwenzetu ameshaanza, hebu sisi tusogeze pale. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza mawasiliano. Kwa hiyo niombe tutaarifiane, tualikane, hayo ni maandalizi mazuri ya mkutano. Lakini jambo lingine ni matangazo. Hebu tengeneze biashara ni matangazo, sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kama unaweza, hebu fanya matangazo rahisi. Sio lazima matangazo yawe gharama. Unajua injili ilikotoka, nashangaa tulifanya matangazo ya ajabu mpaka leo nikikumbuka nasema hivi tuliwezaje? Unajua tulishindwa kuchapisha matangazo. Hasa tulichofanya tukachukua karatasi, tukachukua mark pen, tukaandika mkutano mkubwa wa injili, tukaandika mahali, tukaandika tarehe, tukaandika mhudumu, tukaandika maombezi, halafu tukawatuma watoto watengeneze unga wa ngano wakabandike. Leo hii tumeendelea kompyuta, matangazo, Facebook, picha nzuri. Kwa hiyo nadhani ni maendeleo. Kwa hiyo tuombe kama ukiweza tangaza. Lakini jambo lingine, tujitahidi kufuatilia matunda ya waongofu. Wale watu wanaookoka ni vizuri sana wafuatilie. Unajua injili ni kitu kizito. Kikipiga mtu anaanguka chini. Baadaye anapoanguka chini anakata shauri. Hasa anakuwa ni kama mtu amejeruhiwa. Anahitaji kufuatiliwa, kutiwa moyo, halafu hata ukisubiri apone atarudi kwenye pombe. Kwa hiyo muwahi kabla hajapona na jiwe la injili. Sema amen. Sema amen. Naomba uanze sasa kuhubiri mikutano. Na ninaomba uanze kuhubiri kwa njia rahisi. Tupeleke injili wakati umekwisha. Watu wanakufa dhambini, watu wanaishi na mapepo. Wewe fanya mkutano mmoja tu hapa, utashangaa toka toka tu. Hasa haya mapepo yatakaa ndani ya watu hata lini? Same bila mapepo inawezekana. Sema amen. Hebu naomba simama, simama pale tulipo, tufanye maombi ya mwisho kutokana na ujumbe ambao nimehubiri. Niliwaambia tuombe rehema. Inawezekana Mungu hajapenda huo mtindo tunaotumia. Tumekuwa tuna vitisho vya injili vinatufanya tunapaki tusubiri mikutano. Mimi nawaambia hivi, hata ile spika ndogo ya kuchaji unaweza kufanya mkutano. Mkutano ulioombewa ukatumia spika ya kuchaji ile, inaweza kuleta matokeo, inaweza kufanya watu wakaokoka, inaweza kufanya mapepo yakatoka, hata kama bila chombo. Bado unaweza kutumia sauti ukapiga kelele na Yesu akaokoa. Kwa hiyo nataka wa Pentekoste turudi kwenye kazi ya msingi. Sema amen. Ziko roho zinazozuia lakini hazijashughulikiwa. Na hizo roho Shughulikiwa kwa gospel na maombi mazito, ndio tunaweza kumbomoa yule. Yupo anatuchungulia, anajua hapa hawajaweza, hapa hawafiki, ametuchorea mstari. Na mimi nasema leo jioni kwa jina la Yesu tunafuta mstari, tunaingia kwenye ngome, tunapiga. Sema amen. Sema amen. Inamisha kichwa. Sema, Bwana Yesu, ujumbe tumeusikia, tumeuelewa. Naomba rehema kwa sababu sijahubiri injili inavyotakiwa kama jinsi wewe ulivyokuwa na mzigo. Wako watu wengi wamekufa bila kuokoka, lakini sikuweka mkutano. Ee Mungu nisamehe mimi na kanisa langu. Kuanzia sasa nipe neema ili nirudi kwenye lengo la kuwaleta watu kwa Yesu, la kufanya injili kuwa mzigo mwepesi katika jina la Yesu. Hebu kila mmoja aombe sasa kwa ajili ya ujumbe huu. Bwana wa majeshi, wewe ni Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, jioni ya leo umesema na mioyo yetu. Ninawaleta watoto wako mikononi mwako. Bwana, naomba utusaidie rehema. Tunahitaji kutubu maeneo ambayo hatujafanya vizuri, kuacha watu wanakufa, kuacha watu wanapotea, kuacha watu wanateswa na mapepo, kuacha watu wanaugua, kuacha ndoa zinavunjika kwa sababu hatujaleta injili ya matumaini, hatujaleta injili inayofungua, hatujaleta injili inayobariki, hatujaleta injili inayogeuza. Kwa jina la Yesu aliye hai, Bwana tusaidie watumishi wako. Bwana tusaidie turudi kwenye eneo. Bwana tusaidie turudi kwenye lengo. Kwa jina la Yesu aliye hai, waponye watu wetu, waponye washirika wetu, waponye watu wako. Yesu, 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 ponya kwa jina la Yesu, ponya kwa jina la Yesu, inua kwa jina la Yesu, inua kwa jina la Yesu, tengeneza kwa jina la Yesu. Tunahitaji uamsho mkubwa, tunahitaji moto mkubwa, tunahitaji kurudi kwenye kazi, tunahitaji kurudi kwenye ujumbe Bwana uliyotutuma. Kazi moja imetutuma tuwalete watu kwako, kazi moja imetutuma tuwafungue waliofungwa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana uiponye Same, Bwana uiponye Same. Naomba tumia nafasi hii kuomba kwa ajili ya anga la Same. Naomba watu watumie nafasi hii bomoa anga la Same. Tumekutana pamoja hapa, naomba paza sauti, hebu vunja maroho yanayotawala Same, maroho yanayozuia watu wasiokoke, maroho yaliyofunga, maroho ya kimila, maroho ya kila aina. Naomba vunja, vunja, kila mmoja vunje kwa jina la Yesu. Piga hayo maroho yaanguke kwa jina la Yesu aliye hai. Shetani umeshindwa, unayetawala mji wa Same kwa jina la Yesu aliye hai, unayetawala wilaya ya Same, mapepo ya ushirikina, maroho ya ukoo, maroho ya mila, kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu, toka, umeshindwa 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 kwa jina la Yesu. Ngome za kila aina, roho za kila aina, roho za kila aina, roho za kila aina, kila mmoja kemee, kila mmoja vunje, kila mmoja vunje, vunja, vunja, vunja roho za kila kwa jina la Yesu aliye hai. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Maroho yako yameshindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Maroho yako yameshindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Maroho yako yameshindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Maroho yako yameshindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Maroho yako yameshindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Maroho yako yameshindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Maroho yako yameshindwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Moto
Haleluya, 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 haleluya.
wako Bwana kwenye mji huu, tumesikia ujumbe wako kupitia mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, umetupa neema, bado tuna nguvu, tuifanye kazi yako. Tunaomba Bwana tusiishie tu kusikia, bali ututendee kazi.
Na mtazamaji wa Shalom Same TV, hayo ndio yaliyojiri katika ibada ya Umoja wa Makanisa ya Pentekoste CPCT iliyofanyika katika kanisa la TAG Shalom Christian Center. Nikusihi tu endelea kutufuatilia kupitia channel hii ya Shalom Same TV kwa vipindi mbalimbali tunavyorusha kwa ajili yako wewe kama mdau wetu na mshirika wa safari yetu ya kwenda mbinguni. Ulikuwa nami Rose Jotham, kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine.